Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na alichokisema Cesar Manzoki mara baada ya kuwasili katika nchi ya Tanzania. Ikumbukwe siku ya jana tumeweza kumshuhudia Cesar Manzoki, mshambuliaji kutokea katika nchi ya Afrika ya Kati, ambapo anapiga soka la kulipwa katika klabu ya soka ya Vipa United ya nchini Uganda. Aliweza kuwasili katika nchi ya Tanzania pamoja na kikosi cha Vipa. Ikumbukwe tunakwenda kushuhudia mtanange wa Yanga dhidi ya Vipa United katika siku ya kilele cha maadhimisho ya Yanga Day. Sasa mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Cesar Manzoki naye pia ameweza kuwasili akiwa na kikosi cha Vipa United, na mara baada ya kuwasili mchezaji huyu ameweza kuonekana akiwa na Cletus Magori. Cletus Magori ni miongoni mwa maambasada mawakala ambao wanatumika kutafuta wachezaji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ikionyesha kwamba Cesar Manzoki ni lion, yani ni mnyama, ni Simba Sports Club. Kwa mujibu wa taarifa za ndani kabisa ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba mchezaji huyu dili lilokuwa likimchelewesha kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na yeye kuwa na mkataba na klabu ya soka ya Vipa, ambapo mkataba wake ulikuwa unamalizika tarehe 23 ya mwezi wa 10 2022. Lakini kwa upande wake Cesar Manzoki aliweza kurejea nchini Uganda kwa ajili ya kwenda kuomba Vipa na kusema kwamba anahitaji sana klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na mara baada ya mchezaji kuwasili katika ardhi ya Tanzania ameweza kufunguka na kuonyesha kwamba Simba ndiyo klabu ambayo anaamini inakwenda kumpa mafanikio makubwa sana katika bara hili la Afrika. Cesar Manzoki ni mchezaji ambaye anakwenda kurithi nafasi ya Meddie Kagere Terminator ambaye ameondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kujiunga na Singida Big Stars, na siku ya jana aliweza kutambulishwa katika klabu hiyo. Cesar Manzoki kwa mujibu wa bwana Ahmed Ali watakwenda kumtambulisha siku ya leo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na Cesar Manzoki ni mshambuliaji haswa kwa sababu ameweza kubeba tuzo nyingi katika ligi kuu ya nchini Uganda. Cesar Manzoki amebeba tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Uganda msimu wa mwaka 2021 2022. Cesar Manzoki ameweza kubeba tuzo ya mfungaji bora akiwa na magoli 18 katika ligi kuu ya nchini Uganda. Cesar Manzoki ameweza kubeba tuzo ya mchezaji mwenye asisti nyingi katika ligi kuu ya nchini Uganda. Cesar Manzoki ameweza kubeba tuzo ya kuingia katika kikosi bora cha mwaka cha ligi kuu ya nchini Uganda. Bila kusahau Cesar Manzoki ameweza kubeba tuzo ya mshambuliaji bora wa mwaka katika ligi kuu ya nchini Uganda, ikionyesha kwamba ni mchezaji ambaye amekamilika haswa kutokana na uwezo wake huo wa kubeba tuzo nyingi hususan katika eneo la upatikaji wa magoli. Simba watakuwa wametibu ugonjwa wao ambao ulikuwa ukiwasumbua msimu uliomalizika. Sasa mara baada ya Cesar Manzoki kuwasili katika ardhi ya Tanzania, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare nasi picha na kufurahia kutua katika nchi ya Tanzania. Kisha kwa chini Cesar Manzoki akaweza kuandika ujumbe unaosema hivi. Ameandika hivi: "I feel like I'm at home, thanks for welcome me Simba fans." Akaweka kimoji cha kushukuru akimaanisha kwamba anajisikia yupo kama nyumbani. Anawashukuru sana mashabiki wa Simba Sports Club kwa kumkaribisha katika ardhi ya Tanzania. Hii inadhihirisha kwamba mchezaji mwenyewe pia anafurahia sana kujiunga na mabingwa wa Simba Sports Club. Ebu nenda eneo la comment ka comment kuhusiana mshambuliaji Cesar Manzoki kuwasili katika nchi ya Tanzania na kwenda kujiunga na miamba ya soka Simba. Taarifa hizi kama wewe ni Simba umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment, na kama unaipenda Simba embu like video hii. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.